Bwana mtazamaji, wakati tupo shuleni tulikuwa tunafundishwa tunu za taifa, na miongoni mwa tunu za taifa ni wimbo wetu wa taifa, nembo ya taifa. Hizi ni alama ambazo zinaonyesha hili ni taifa huru, na miongoni unaona maneno ndio hii bendera ya taifa ambayo imependeza.
Bendera ya taifa. Hii. Sasa hii ni picha mithili ya bendera ya taifa la Tanzania.
Safi sana.
Ni printed. Umeona eh? Hii inatakiwa iheshimiwe kwanza, inatakiwa ifutwe hapa hivi.
Hii bwana Bwana tunafuta picha ambayo inaonyesha mfanano wa bendera yetu ya nchi ambayo inapatikana hapa Kashogi hapa.
Toe vumbi. Yes. Mfanano wa bendera yetu ya nchi. Nchi ya Tanzania.
Hapa bwana, sehemu safi sana. Bwana Kashogi, kama unavyoona bendera yetu ya nchi na wimbo unasema kabisa Mungu ibariki Tanzania.
Yes. Yes.
Yaani tuna
Mungu ibariki Tanzania na watu wake ambao ndio sisi.
Rebecca.
Yes.
Kwa sisi hapa ni wabarikiwa kwa maana ya ule wimbo, yani Mungu tumeombewa baraka kwa Mungu na wazee wetu.
Wabarikiwa. Yes. Baraka kwa Mungu.
Tuna mechi mbili muhimu sana kwa nchi yetu ndani ya mwezi wa 11.
Kabisa.
Mechi ya kwanza ni tarehe 16 ya mwezi huu, kama wiki moja tu, Jumamosi ijayo tunabonda, kama sio Ijumaa, Jumamosi I think so.
Ndio.
Mechi ya pili baada ya siku tatu, tarehe 19 tunakuja Dar es Salaam kucheza na Guinea.
Gine.
Mchezo wa kwanza na dhidi ya Ethiopia. Michezo hii miwili tunatakiwa tupate alama 6. Do or die.
Hizi
Vipi rai yako, nini unachokiona? Tunakwenda AFCON 25 ama nini unaweza kuongea?
kwanza niwapongeze makocha wote wa timu ya taifa, kocha na kocha mkuu na kocha msaidizi kwa kitendo kikubwa walichokifanya cha kuita wachezaji ambao lilikuwa ni pendekezo kubwa la wananchi na wapenda soka wa Tanzania. Wachezaji kama Simon Msuva,
Safi.
Mbwana Samatta alisharudishwa,
Safi.
nani tena, Aishi Manula,
Aishi Manula karudi. Nani kutoka Ulaya kijana mwingine yule alishacheza mpaka Shakhtar Donetsk, kijana mwingine mimi nigeuke kidogo.
nani huyu, yes. Yeah.
Kwa hiyo timu ya taifa imeitwa ile ambayo
Imeitwa kwa kweli, amenifurahisha sana coach, na nadhani kama atakuwa hivi kuna mafanikio mbeleni. Ninachoweza kukwambia wachezaji wenyewe wameshaona this is do or die matches ambazo zitatuhakikishia sisi nafasi ya kushiriki AFCON mwaka
Kabisa na 25 nchini Morocco.
2025 kabisa. Sasa hizi mechi hizi nadhani wachezaji wenyewe wanajua nini wanahitajika kufanya.
Hiyo
Mechi ya Ethiopia tuliwadharau hapa, iliniuma sana. Ni matumaini yangu wachezaji wataenda kufanya vizuri Ethiopia, Addis kule.
Peace.
Tutaenda kufanya vizuri Addis Ababa. Ni matarajio yangu watapata ushindi, na wakishapata ushindi mechi ya mwisho hapa ndio lile neno litatumika, hatoki mtu kwa Mkapa, ndio itabidi litumike vizuri, hatoki mtu kwa Mkapa, by hook or crook, tutafanya vyovyote. Kwanza nawaomba wapenzi wa soka wa Tanzania mjitolee kwa wingi sana na mjitokeze katika hii mechi ya mwisho ya Guinea. Ni mechi ngumu sana, mechi tuliwafunga Guinea nyumbani kwao, na itakuwa ni tabu na ni ngumu sana kwetu sisi kushinda hapa. Tunachotakiwa kufanya ni kushikamana wote kwa ujumla, tusijali itikadi zetu, timu zetu, dini zetu, sijui, tusijali ukabila, tusijali chochote, tuondoe. Timu itakayoitwa ya taifa kama hivi ilivyoitwa tuisupport. Tusiangalie huyu kaletwa wa Simba, huyu wa Yanga, huyu wa Azam, wote tuwasupport, tuwape nguvu moja kabisa. Ni kwa sababu mechi ya Ethiopia nina uhakika kabisa asilimia 98 tuweze tukashinda Ethiopia.
Bwana Kashogi tayari amefungua ukurasa wa kwamba matumaini na dua zinahitajika kwenda kutuona timu yetu inapata matokeo, na kikosi kimeitwa na makocha wetu wazawa sasa hivi.
Kabisa. Kabisa.
Hemed Morocco yuko pale, Juma Mgunda yuko pale, wapo vijana kina Amri Kiemba wanaongezwa pale kupata ujuzi na vitu kama hivi hapo.
Kabisa. Kabisa kabisa.
Nafasi ya serikali imekuwa iko wazi. Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania hana baya inapofika swala la timu zetu za taifa, vilabu vyetu, na sasa mpaka kwenye mabondia kwa anagusa anakuwa support.
Hana baya kabisa. Kabisa. Mheshimiwa Rais anafanya kazi kubwa sana nchini kwetu.
Naam.
Nadhani anahitaji pongezi za kipekee kabisa. Kwa sababu kama tunavyoona TFF inafanya vizuri sana, wanajitahidi, wanafanya kazi kubwa, na nadhani sasa hivi wizara husika na TFF wanafanya juhudi kubwa kuanza kuboresha viwanja vyetu, na kwa fununu kidogo ambazo nilizipata nadhani Karume inaanza kuboreshwa karibuni kuanzia tarehe 1 insha Allah, kwa uwezo wa Allah, kuanzia tarehe 1 Disemba nadhani wanaweza kuanza kuboresha pale. Ni jambo kubwa sana kwa chama chetu cha mpira wa miguu na serikali yetu. Tunawaombea kila la kheri, wafanikiwe, tuwe na viwanja vingi vyenye kuvutia. Karia amefanya kazi kubwa sana katika uongozi wake, katika kipindi chake.
Sana sana.
Tumpe heshima yake huyu. Na nadhani kama mnavyoona tangu kuwepo kwa Karia na kuwepo kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, timu yetu inaenda inafanya vizuri, na nina uhakika AFCON tupo 2025.
AFCON
AFCON tupo 2025. Najua rais wetu anajua anafanya nini. Najua Karia anajua anafanya nini. Lazima twende AFCON. Najua Mheshimiwa Waziri wa Michezo na naibu wake wanajua wanafanya nini na nini sisi wa Tanzania tunataka. Tunawaombea kila la kheri, mjitahidi. Hizi mechi mbili za do or die, mtu support sana, twende sisi tukafanye vizuri. Na najua mnaliweza hilo.
kabisa.
Mwinjuma mheshimiwa,
Mwana FA.
rafiki yangu mkubwa sana. Najua analijua nini anafanya. Najua tutafanya vizuri. Chini ya uongozi wao naona nchi yetu inaelekea kuzuri. Pamoja kwa tumepoteza hizi mechi za Kongo hizi mbili zilituumiza, lakini na uhakika kabisa tutafanya vizuri. Mungu yuko nasi. Mungu ibariki Tanzania na watu wake.
Amin sana. Bwana amezungumza Kashogi, umemsikia hapo kwamba upande wa walimu kwenye kuteuzwa kikosi yeye amebariki kuona hadi kina Simon Msuva amerudishwa, kina Aishi Manula amerudishwa na wachezaji wengine waandamizi wapo. Lakini kwenye eneo la serikali sasa ameweza kumpa mkono wa kongole mama yetu Rais Samia Suluhu kwa namna ambavyo anaisupport nchi na kadiri anavyosupport michezo, lakini amemgusa Rais wa TFF Wallace Karia na pamoja na kina katibu mkuu wake Kidau na makamu wake wa rais, lakini amegusa pia upande wa wizara ambao yuko mzee wetu Damas Ndumbaro pamoja na Mwinjuma Hamisi, Hamisi Mwinjuma muite mwana FA, lakini pia amewagusa Watanzania mashabiki tujitokeze kwa wingi.
Kabisa. Kwanza naweza nikakukumbusha kitu.
Nikumbushe kitu
Unaweza kuamini wewe, Simba na Yanga sasa hivi tumekuwa vivutio, tumekuwa kama utalii. Simba na Yanga nchi za watu wakisikia Simba na Yanga wanaona kama ni neno la kitalii. Kwa hiyo wanapenda wazione zile Simba na Yanga. Timu yetu ya Tanzania pia imekuwa ikipendwa, watu wanatamani waone mastaa wanaocheza Simba na Yanga. Ama hakika ni kazi kubwa ambayo wameifanya. Kwa kweli tumuombe Mwenyezi Mungu atubariki sana.
Amin.
Tumuombe tufanikiwe, tuingie AFCON 2025.
Wachezaji waandamizi kurejea kama kina Simon Msuva kurejeshwa kwenye kikosi inaongeza thamani kwa kiwango gani?
Kwanza ni hamasa kubwa sana. Unajua Simon Msuva kwa miaka ya karibuni ndio amekuwa mchezaji pekee ambaye ametupeleka kwenye mashindano makubwa. Mechi zote za kuamua ametuamulia Simon Msuva.
Kweli.
Kabisa.
Kweli.
Hata kwenye AFCON alifunga goli yeye. Unakumbuka? Ni mchezaji muhimu sana. Ni mchezaji ambaye anajituma, ana discipline, hata kama hayuko na timu yoyote amekuwa akifanya mazoezi kwa ajili ya kujiweka fit.
Bwana, ulichokisema ni cha kweli. Simon Msuva ndo mchezaji ambaye amekuwa ana msaada mkubwa tunapohitaji kuvuka.
Kabisa. Kabisa. Mkubwa sana.
Sawa, Mbwana Samatta ambaye ni star wa nchi yupo, ni kapteni.
Kabisa.
Timu nyingi zinamwangalia Mbwana Samatta na kumsahau Simon Msuva, na nyingi zimekuwa zinaumizwa na Simon Msuva.
Kabisa. Lakini Simon Msuva kabisa kabisa, Simon Msuva. Hata Samatta mwenyewe leo hii ukimwamsha usingizini ukamuuliza nani unatamani awepo na wewe timu ya taifa, nadhani atakwambia natamani Simon Msuva awepo kabisa.
Aishi Manula amerejea.
Amerejea Aishi Manula, ni si kosa, hawakukosea waliomuita Ea Manula. Ni golikipa mzuri, ila katika maisha kuna mapito. Amepitia katika mapito, katika magumu, lakini hatimaye anarejea. Anarejea na inshallah Mungu ampe nguvu, ampe hikma kama alivyompa kipindi hiki, kwa sababu Mungu amempa hikma sana. Manula amekuwa kimya, hakuna kitu kizuri kama kuwa kimya. Unajua ukiwa kimya unampa mtu ajiulize ana nini huyo. Ongea mtu atataka kukuamulia ulifanya hivi ukafanya hivi, lakini ukiwa kimya, kimya ni kizuri sana kwa kweli.
Kimya kina mshindo mkubwa.
Kabisa kabisa kabisa.
Wanasema kimya ni kuongea kwa sauti zaidi kuliko kuongea.
Amerudi
Ni ukikaa kimya ndio unaongea zaidi.
kabisa kabisa kabisa. Heshima kwako Aishi Manula. Umetukosha Watanzania, umekuwa kimya na kimya chako kimeonyesha discipline ya hali ya juu sana na uprofessional wa hali ya juu sana katika wachezaji. Ni maturity kubwa sana umeonyesha, na nadhani umekuwa mfano Kwa wachezaji wote wa Tanzania. Shukran sana.
Mungu ibariki Tanzania. Kutoka kwa Khashoggi.
Thank you so much. Thank you.
Tunamalizia hivyo bwana, utapata vitu vizuri. Tembea hapa Instagram, nenda Facebook, nenda Twitter, nenda Thread, huko kote utapata namna ambavyo unaweza kufika hapa. Mimi ni CK Freddy.